Karibu katika kuangalia historia ya kitabu cha Danieli. Kitabu hichi cha Danieli ni kitabu chenye ujumbe maalum kabisa, ujumbe unaohusu wakati wa mwisho. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia historia yake, kiliandikwa kwa namna gani, nani mwandishi na aliandika kwa makusudi gani katika ulimwengu ambao tunaishi leo. Danieli ndiye mwandishi wa hichi kitabu cha Danieli, na neno Danieli ni jina ambalo linamaanisha Mungu ni mwamuzi wangu. Kwa hiyo unaposikia neno Danieli, maana yake Mungu ni mwamuzi wangu, au unaweza ukasema Mungu ni hakimu wangu. Danieli ndiye muhusika mkuu na ni mwandishi katika kitabu hichi cha Danieli. Na kitabu hichi cha Danieli kimeandikwa na Danieli sio tu kwamba kwa ajili ya wakati wake, ni kitabu ambacho kina ujumbe maalum sana kwa watu ambao wataishi wakati wa mwisho. Na ni kitabu ambacho kina historia yake. Mwaka ambao kiliandikwa kitabu hichi ni mwaka ule wa 536 mpaka 530. Kwa hiyo huu ndio mwaka ambao kitabu cha Danieli kiliandikwa, mwaka 536 kabla ya Kristo mpaka mwaka ule wa 530 kabla ya Kristo. Kumbuka miaka wakati huo ilikuwa inaanza juu inashuka chini. Mwandishi kama tulivyosema ni Danieli, na mada kuu ya kitabu hichi cha Danieli ni kwamba yuko Mungu ambaye anatawala. Hiyo ndiyo mada kuu. Yuko Mungu mbinguni ambaye anatawala mataifa yote. Japo kuna tawala mbalimbali katika mataifa, lakini yupo Mungu ambaye anatawala. Kitabu hichi cha Danieli ukiangalia sura ile ya kwanza inaeleza historia ya namna ambavyo mfalme Nebukadneza alienda kuvamia Yerusalemu akachukua mateka, na miongoni mwa mateka ambao walichukuliwa alikuwa ni Danieli pamoja na rafiki zake. Walipelekwa uhamishoni katika nchi ya Babeli. Ukiendelea kuangalia sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 16 tunaona uaminifu wa Danieli na rafiki zake kule Babeli. Danieli aliendelea kuwa na msimamo imara akiwa ni mwaminifu hata katika nchi ya ugenini. Lakini pia ukiangalia mstari wa 17 mpaka wa 21, Danieli anapandishwa cheo pamoja na marafiki zake kwa sababu ya uaminifu wake. Lakini ukiangalia Danieli sura ya pili, kuna ndoto ya kinabii ambayo mfalme Nebukadneza alioneshwa na Mungu, tawala kuu nne ambazo zitatawala dunia. Ukienda kuangalia Danieli sura ya 3 inaeleza uaminifu wa watu wa Mungu. Mfalme Nebukadneza aliinua sanamu kubwa na akiagiza watu wote wafanye ibada kwa sanamu. Ndipo tunakuta kijana Shadraki, Meshaki na Abednego wakasimama imara, wakaipinga ile sanamu, na hatimaye baada ya kuonesha uaminifu wao walitupwa ndani ya tanuri la moto, lakini Mungu alikuwa pamoja nao. Kwa hiyo kitabu hichi kina ujumbe maalum sana. Ikiwa utasimama pamoja na Mungu, Mungu atakuvusha katika changamoto mbalimbali, katika majaribu mbalimbali, nawe utakuwa salama. Lakini pia ukiangalia kitabu cha Danieli sura ya 4 inaeleza vizuri jinsi ambavyo ukienda mpaka sura ya 5 inaonesha kuanguka kwa ufalme wa Babeli. Lakini ukienda Danieli sura ya 6 tunaona mfalme Dario akitoa agizo la kumkomboa Danieli ambaye anatupwa katika tundu la simba kwa sababu ya uaminifu wake. Hii pia inadhihirisha wazi ya kwamba tukiwa waaminifu kwa Mungu tutakuwa salama. Tukiwa waaminifu kwa Bwana tutakuwa salama katika maisha yetu. Lakini ukienda kuangalia Danieli sura ya 7, hapa tunaona ndoto ya kinabii. Danieli mwenyewe anapewa njozi ya kuonesha falme kuu ambazo zitatawala dunia, lakini mwisho ya yote Mungu anasimamisha ufalme ambao utatawala milele na milele. Kwa hiyo hapa tunajifunza kitu ya kwamba yuko Mungu ambaye atakuja kusimamisha ufalme ambao utatawala milele na milele, na wote ambao wamemtegemea Mungu watatawala pamoja naye milele na milele. Kwa hiyo kitabu hichi cha Danieli kina ujumbe maalum Sana, japo ni kitabu ambacho wengi wanaogopa kukisoma, wengi wanasema kimefungwa, lakini ujumbe wake ni ujumbe maalum sana, hasa wakati huu tunaoishi, wakati wa mwisho. Nabii Danieli alioneshwa mambo mengi, alioneshwa mambo mengi ya ajabu ambayo yatatokea katika ulimwengu, na alioneshwa jinsi ulimwengu utakavyokwenda hatua kwa hatua kwenda katika misho yake. Kwa hiyo ni vizuri kitabu hichi kikasomwa kwa makini, na unapokisoma ukielewe kwa makini, itakusaidia sana kuweza kujua unaishi wakati gani. Unabii wa Danieli sura ya 2, unabii wa Danieli sura ya 7, Danieli sura ya 8, Danieli sura ya 11, Danieli sura ya 12 ni unabii mzito unaoonesha mambo ya siku za mwisho. Kwa hivyo ni kitabu hichi ambacho kina ujumbe maalum sana, ujumbe makini kwa ajili ya maisha yetu, ili kuweza kutuweka sawa, ili tusije tukaanguka au tukapotoshwa. Ukiangalia kitabu cha Danieli sura ile ya 8 inaeleza maono ya Danieli kuhusu taifa la Israeli. Lakini pia ukiendelea kusoma Danieli 8 hiyo inaeleza Danieli kuhusu kuona kondoo mume na beberu na pembe ndogo. Na ni kupitia kitabu cha Danieli ndipo tunaona kwamba kuna pembe ndogo ambayo itatawala dunia, ambayo itadanganya wengi, ambayo itaiangusha kweli chini. Pembe ndogo itajaribu kubadilisha majira na sheria na maagizo ya Mungu. Ukisoma Danieli 7 mstari wa 25, maandiko yanasema wazi ya kwamba pembe ndogo itanyanyuka, itanena kinyume na maagizo ya Mungu, nayo itawadhoofisha watakatifu wake, nayo itaazimu kubadili majira na sheria ya Mungu aliye hai wa mbinguni. Kwa hiyo Danieli hii tukiisoma vizuri, tukielewa vizuri, itatusaidia sana kuweza kupinga udanganyifu wa shetani ambao utakuwa umepangiliwa vizuri sana. Isipokuwa tukisimama imara kwa neno la Mungu ndipo tutaweza kuushinda. Lakini pia ukiangalia kitabu cha Danieli sura ya 10 inaeleza namna Danieli anavyotokewa na malaika akipewa ujumbe. Pia Danieli 11 ni ufunuo wa kinabii kuhusu Uajemi na Uyunani. Lakini pia Misri inatajwa hapo na Aramu inatajwa hapo, lakini pia na mpinga Kristo ambaye anakuja anataja hapo. Kitabu cha Danieli 11 kuanzia mstari wa 36 mpaka 35 mpaka 38 mpaka 45. Hapo tunaona Danieli akimueleza mpinga Kristo ambaye atakuja kutawala dunia. Ufunuo mwingine wa kinabii kuhusu matukio ya siku za mwisho na nyakati za mwisho. Danieli sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 13 tunakutana na matukio mbalimbali ambayo yanaeleza habari za siku za mwisho. Kwa nini tusome kitabu cha Danieli? Ni muhimu sana kukisoma, kukielewa, kwa sababu ujumbe wake utatusaidia kutuepusha na uongo mkubwa ambao shetani atauleta na atadanganya wengi. Kwa hiyo kwa kusoma Danieli itafunua siri ya mipango ya shetani, na kupitia Danieli tunaweza kujifunza unabii huu wa wakati wa mwisho ulitembea kwa namna gani, na kupitia Danieli tutaweza kuona ya kwamba tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi katika unabii. Kwa hiyo kitabu cha Danieli kisomwe kwa bidii, kieleweke, kweli iliyomo ndani yake itasaidia watu wengi sana kuweza kuyapinga madanganyifu ya shetani na kuweza kuwa imara. Soma kitabu cha Danieli ukielewe vizuri. Ufahamu wetu kuhusu nabii Danieli na mambo yake na kitabu hichi utatusaidia kuelewa vizuri dunia imetoka wapi, iko wapi na inaelekea wapi. Hata Yesu mwenyewe alieleza ya kwamba kitabu cha Danieli kiweze kusomwa kwa bidii na tuweze kufahamu kweli yake. Unaposoma kitabu cha Injili ya Mathayo 24 na ule mstari wa 15, Mathayo 24:15, Biblia inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Yesu alimkubali Danieli kama nabii. Yesu alikubali kitabu cha Danieli kisomwe. Anasema tutakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na Danieli limesimama patakatifu, limeanza kuleta udanganyifu mkubwa, Hapo ndipo anasema yeye asomaye apate kufahamu. Ndugu zangu wapendwa, ni wale ambao watasoma kwa bidii, hao ndio watafahamu. Usiposoma hautaweza kufahamu, na kwa sababu hautaweza kufahamu, wewe hautaweza kusimama imara katika vita hii ngumu na nzito ya siku za mwisho. Hebu tuangalie kitabu cha Danieli sura ile ya 12. Danieli 12 na ule mstari wa kwanza anasema, wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu taifa lilipoanza kuwapo hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Ndugu zangu wapendwa, kanisa la Mungu litapita katika dhoruba kali, dhiki kubwa iko mbele yetu, na unabii unasema ya kwamba kutakuwa na wakati wa taabu kubwa iko mbele yetu, na anasema watu wa Mungu watakaoonekana wameandikwa majina, hao ndio watasimama imara kuweza kuokolewa. Mungu atusaidie tunapoanza kutafakari kitabu hichi cha Danieli. Mungu atusaidie tusome, tufahamu, tuelewe tuko wapi, tunaelekea wapi, na unabii unasema nini kuhusu wakati wa mwisho. Bwana akubariki unapotafakari kitabu hichi. Tutaendelea kukiangalia zaidi na kuchambua unabii huu. Mungu akusaidie, anisaidie ili tuweze kuelewa ukweli na hatimaye tusimame imara kuwa upande wa Bwana. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa ajili ya ujumbe wa kitabu cha Danieli. Wengi wanapuuza kusoma, tusaidie tukasome, tukaelewe tuko wapi, tunaelekea wapi. Neema yako iwe pamoja nasi, katika jina lako Yesu tumeomba, amen.